Mheshimiwa Venant Daudi atafuatiwa na Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga. Mheshimiwa Bakari Hamadi Bakari ajiandae.
Asante Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi hii kuweza kuchangia wizara hii ya uchukuzi, ujenzi na uchukuzi ambayo imewasilisha hotuba yake leo hapa asubuhi. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali na wizara kwa ujumla kwa kujenga barabara ya Chaya Nyahua ambayo ilikuwa ni kero kwa wakazi wa mkoa wa Tabora, lakini shukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuikamilisha 100% ambayo ilikuwa katika jimbo langu la Igalula. Wananchi wa Igalula wanakushukuru sana, na imetoa fursa kwa watumia barabara hasa wa mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mwanza, badala ya kupita Igunga sasa wanapitia jimbo la Igalula. Na nitoe wito, wanapopita katika jimbo la Igalula tuna migahawa mizuri sana. Mkifika Tula pale kuna mama mmoja aitwa Mama Tausi, mkifika mpite pale, kuna kuku wa kienyeji anajua kuwapika vizuri. Lakini mkipita Kizengi pale kuna mgahawa mmoja unaitwa Tula Mgahawa, basi mambo yanakuwa mizuri. Naibu Spika, nawe karibu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya shukrani zangu hizo, nirudi, mkandarasi amemaliza ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, nilikwisha mwandikia barua ya kumuomba majengo yale ya Kizengi. Nilikuwa naomba wakimaliza na wakakabidhi mradi, basi naomba yale majengo muikabidhi halmashauri yangu ili tuweze kufanyia utaratibu mwingine, hasa tuweze kupata kituo cha afya, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza tutajenga vituo vya afya kwa kila kata. Kwa hiyo mkinikabidhi yale majengo nitayatumia kwa ujenzi wa kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi kwenye kuchangia baadhi ya mambo kidogo. Pamoja na mazuri wanayoyafanya serikali, lakini bado tuna changamoto ya upatikanaji wa barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kamati iliundwa ya mapitio ya barabara. Sasa hii kamati ilivyoundwa ilikuwa inaenda kuzitambua barabara ambazo zinatekelezwa na TARURA, lakini mpaka leo kamati hii imekwisha maliza kazi, lakini hatujui hizi barabara ni lini zitaingizwa kwenye mfuko wa upatikanaji wa fedha wa barabara. Kwa mfano kwangu kuna barabara ambazo ni uchumi, ni muhimu sana katika maeneo yangu, zinaunganisha wilaya na wilaya, lakini zingine zinaunganisha mkoa na wilaya nyingine ndani ya mkoa mwingine. Kwa mfano kuna barabara ya Makibo, Msololo, Goweko, Kamama mpaka Nyahua. Hii barabara ina zaidi ya kilomita 80. Tunapoisema barabara hii ni muhimu sana kwa sababu inatoka katika wilaya ya Sikonge na kuja katika wilaya ya Uyui. Tukisema itekelezwe na TARURA haiwezekani. Mwanzoni tulikuwa tumeweka utaratibu mzuri wa kuainisha hizi barabara, tunazipandisha hadhi, TANROADS wanafanya utaratibu mzuri wa kuweza kuzitengeneza, lakini utaratibu ule mliukataa, lakini mkasema hizi barabara zitekelezwe na TARURA. Leo wilaya yangu inapata bajeti ya TARURA 1.2 bilioni. Ukisema utekeleze hii barabara yenye kilomita 80 tutakuwa tunawaonea TARURA. Mimi niombe, serikali ni ile ile, TARURA ni ile ile. Mimi niombe utakapoongeza fedha kwenye mfuko wa TARURA hata kwa emergency, basi utakuwa umeokoa wananchi wa kata na jimbo la Igalula. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna barabara ya Sikonge inakuja Igalula, inatokea Goweko, nayo ile barabara ni nzuri sana kwa uchumi wa wananchi wa Sikonge na wananchi wa jimbo la Igalula wilaya ya Uyui. Leo Mheshimiwa Kakunda akiwa anataka kwenda kufanya ziara kwenye kata moja inaitwa Makibo, lazima afike Tabora mjini, baadaye arudi tena huku Makibo. Ni kilomita nyingi sana, anapoteza rasilimali mafuta, lakini angeweza kupita hii barabara, basi angeokoa mafuta na hizo fedha zingine akaelekeza kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya barabara kila mahala hipo, lakini hizi barabara ambazo tunazozipigia kelele, Waziri, unaweza kusema TARURA wanatekeleza kwa bajeti iliyoko uhalisia, TARURA hawawezi kutekeleza bajeti hii. Mimi nikuombe kupitia mafungu yako, ukipeleka TARURA kwa pesa za dharura kule, basi wanaweza kuzifungua barabara na hatimaye zikafunguka na wananchi wakaweza kupata huduma. Nirudi kwenye swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu TRC. Kwangu mimi wananchi wanategemea sana uchumi kwa kupitia reli ya kati, lakini tulikuwa tuna urekebishaji wa miundombinu ya reli ya kati ambayo mlimtafuta mkandarasi akawa anatengeneza reli ya kutoka Manyoni kuja Tula Malongwe ikaelekea Goweko mpaka Tabora mjini. Sasa cha ajabu ninachokishangaa, tulikuwa na miundombinu ya njia tatu katika stesheni ya Goweko. Huyu mkandarasi baadaye ya kurekebisha reli akaanza kung'oa tena njia zingine, ameua njia zingine, zile reli hatujui kazipeleka wapi. Sasa wananchi wa kata ya Goweko wanauliza, alikuwa anakuja kubomoa miundombinu au alikuja kurekebisha miundombinu? Tulikuwa tunategemea zile reli kwa kukuza uchumi wa wananchi wetu kwa kukata mabehewa na kupakia mizigo pale, lakini vile vile treni ikiwa inapita pale ikiweka njia mbili, upishano wa treni na treni, wananchi wetu wanapata biashara. Lakini sasa leo imekuwa njia moja, treni inasimama kwa dakika 5, wananchi wafanyi biashara. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tunataka kujua zile reli zimekwenda wapi? Wananchi wanahitaji pale reli ziwe za njia mbili, treni ipishane, mabehewa yakatwe ili waweze kupata uchumi, na pale sisi wategemea sana uchumi wa treni. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, stesheni ile pale tunategemea sana katika uchumi na abiria wako wengi sana, lakini leo cha ajabu, tangu shirika limeanza ile stesheni hatuna choo cha abiria. Abiria wakija pale wao wameshajisevia kutoka nyumbani, wakifika pale hakuna huduma nyingine itakayoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaingiza fedha nyingi kupitia stesheni ile, tunashindwa kujenga hata choo cha shilingi milioni 2, na nyie tuna kampeni nzuri ya choo bora, lakini stesheni yetu kupitia wizara yetu inashindwa kujenga choo. Mimi niombe serikali yangu, wizara yangu, mkajenge choo pale, gharama yake ni ndogo sana, ili wananchi na abiria mnaowasafirisha wapate huduma nzuri. Lakini tuna changamoto nyingine, serikali imeleta umeme. Umeme ni shilingi 27,000, lakini stesheni ile imekuwa giza miaka yote na umeme upo, lakini mpaka leo tunashangaa kwa nini treni zikipita usiku wananchi wanapata hadha. Pale kuna uwizi unaotokea wakati wa treni, wakati wananchi wanasubiri abiria iweze kuja pale, giza limekuwa kubwa. Shilingi 27,000 mimi mbunge wao nitalipa, kafanyeni wiring.
Asante sana mheshimiwa.
Na mheshimiwa, imeisha muda. Jamani, umeme. Naunga mkono hoja.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi